Naam, karibu sana kwenye Maktaba Media na mimi ni Stanislaus Lambert. Uzalishaji wa kipindi hiki unaletwa kwenu na ndugu zetu wa Bantu Media. Tazama, huyu ni Rais Hussein Ali Mwinyi akikagua gwaride kwenye sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar. Imetimiza miaka 61 sasa hivi Zanzibar kwenye sherehe hizi za Mapinduzi. Maswali yanayokuja kwa baadhi ya wadadisi wa mambo ni kwa nini Rais wa Zanzibar anakagua gwaride mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye ameingia kwenye sherehe hizo bila kukagua gwaride. Maswali mengineyo yanaweza ikawa ni kwamba mamlaka ya Rais wa Zanzibar yapo vipi kwenye ardhi ya Tanzania bara? Na pengine swali lingine ni kwamba protokali ipo vipi katika uingiaji wa viongozi kwenye sherehe hizi? Kwa nini anamaliza Rais wa Zanzibar kuingia na si Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kimsingi ndiye kiongozi namba moja kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Majibu ya maswali haya yatatolewa kwenu na mchambuzi wa masuala ya siasa, mwanasiasa, mwalimu, mbuji wa historia ya Zanzibar na siasa zake, si mwingine ni Said Miraj. Heri ya mwaka mpya Said.
Nashukuru, asante sana.
Naam, nimefurahi kukutana nawe.
Asante.
Kwanza twende moja kwa moja. Yanaitwa Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar na salamu ni mapinduzi daima.
Daima.
Salamu yenyewe kwanza ina maana gani? Mapinduzi daima. Daima nini?
Daima ni kitu ambacho watu wanakitafsiri kwamba kitaishi milele, ndio daima, yani hakina ukomo. Sasa wakisema mapinduzi daima, maana yake ni kwamba dhana ya falsafa ya mapinduzi itakuwa inaendelea kuishi. Ingawaje mimi niseme mapinduzi hayawezi kudumu. Malengo ya mapinduzi ndiyo yanayoweza kudumu, kwa sababu mapinduzi ni tukio, na tukio likishakutokea kilichobaki ni historia. Lakini dhamira ya lile tukio ndio linaloweza kuendelea kuishi. Kwa hiyo mapinduzi yalifanyika tarehe 12 Januari 1964. Baada ya kufanyika mapinduzi, matukio mengine yoyote yanayofuatana na yale mapinduzi hayawezi kuambiwa ni mapinduzi, yanaambiwa ni matukio yaliyotokea baada ya mapinduzi. So mapinduzi ni kile kitendo cha kuuondoa utawala uliokuwepo madarakani kwa kutumia nguvu. Ukishakuuondoa ule utawala, halafu wewe ukachukua utawala, unayoendelea kuyafanya baada ya ule utawala sio mapinduzi, ni athari za matokeo yaliyotokea baada ya kufanyika kwa mapinduzi. Kwa hivyo tukisema daima, nadhani tafsiri sahihi itakuwa ni kwamba yale yaliyokuwa malengo, fikra na mitazamo yaliyowasukuma watu kufanya mapinduzi ndiyo yanayotakiwa kuishi kuwa daima.
Sasa pengine kwa hiyo kwa mtazamo huo ni kwamba salamu inaweza ikabadilika, badala ya mapinduzi daima ikawa matokeo ya mapinduzi daima.
Sasa unajua kuna watungaji wa mashairi wana lugha zile za mkato ili kufanya meseji ifike, lakini na mtiririko upatikane.
Sawa sawa.
Salamu siku zote hizi huwezi ukawa na mlolongo wa sentesi. Kwa hivyo wanatumia ile iliyobeba ile dhima.
Sawa sawa.
Ile dhima imebebwa na neno mapinduzi. Kwa hivyo wakisema hivyo, maana yake tunategemea ndani ya hiyo kauli tuweze kuona maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya kijamii kwa Wazanzibari.
Ndio.
Na hayo maendeleo, maana yake mapinduzi yamefanyika 64.
Ndio.
Leo tuko miaka 61.
Mapinduzi yamefanyika mwaka?
1964. Leo tuko mwaka nani, miaka 61, 2025.
Ndio.
Maana yake mtoto aliyezaliwa leo haelewi chochote kuhusiana na concept ya mapinduzi. Anachoelewa yeye, sawa, mlifanya mapinduzi, dhamira yenu ilikuwa nini? Tutaleta hali za wananchi sawa, watoto mtasoma bure, matibabu mtapata bure, tutatengeneza miundo mbinu, tutajenga mabarabara, majumba na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Sasa mtoto wa sasa anachotaka ni hayo matokeo.
Sawa sawa. Baada ya ufafanuzi huo Miraj, twende moja kwa moja kwenye hoja ambayo nilikuwa nimeanza nayo mwanzo. Rais Mwinyi amekuwa sehemu ya viongozi walioshuhudia sherehe za mapinduzi na safari hii imefanyika kule Pemba. Utaratibu uliowekwa kwa sasa ni kwamba mapinduzi sherehe zake zinafanyika Unguja na Pemba, wanapokezana kupokea. Kwenye tukio hili si la kwanza, Tumemuona anaingia kwanza, wanaingia viongozi wengine akiwemo rais, kwa mfano naibu waziri mkuu, waziri mkuu, ingawaje safari ya kuwepo, lakini makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia, anaenda kwenye kibanda maalum, unapigwa wimbo wa taifa, kisha anapanda jukwani moja kwa moja. Mgeni rasmi anakuwa rais wa Zanzibar, anaingia, wimbo wa taifa, anakagua gwaride na kisha anaenda kwenye jukwaa kuu. Kiprotokali, jambo hili ni sahihi?
Hizi ndio gharama za mifumo ya kiutawala. Kiongozi mkuu wa juu kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba yeye ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Lakini tukumbuke kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zao la Zanzibar na Tanganyika. Na bado katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uwepo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na inamtambua Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake vyote, ikiwemo baraza lao la wawakilishi ambalo ni bunge la kule, ikiwemo mahakama, ikiwemo executive hii ambayo ndio masuala ya utendaji wa serikali. Katiba inatambua na inatambua uwepo wa katiba ya Zanzibar.
Ndio.
Sasa katika misingi hiyo, Rais wa Zanzibar akiwa Zanzibar ana stahiki zake. Moja ni kwamba yeye ndio kiongozi mkuu wa nchi ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba. Akija Rais wa Jamhuri ya Muungano, stahiki yake ni kwamba yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini kwa mamlaka ya kiutendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yako chini ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano hawezi kutumia nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano kuingilia shughuli za utendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini anazindua miradi. Kwa mfano kwenye shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya Mapinduzi, anakuwa anazindua miradi.
Kuzindua miradi ni kuwa na mamlaka. Si ceremonial nani, tunaweza kualikwa hata wewe hapo. Watu wakakwambia tunakualika uwe mgeni rasmi uje utuzindulie shule yetu.
Hawezi kutoa maelekezo?
Sawa, atatoa, lakini maelekezo yake hayataweza kuathiri shughuli za kiutendaji za kimamlaka zilizoko kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa mfano, waziri wa elimu wa Zanzibar si Wizara ya Muungano, anapokea maelekezo kwenye baraza la mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wala hayuko chini ya waziri wa elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa yale mambo ambayo si ya muungano, mamlaka yake na mipaka yake ni kwa vyombo vya utawala vilioko Zanzibar, na kwa yale ya muungano mamlaka yake ni kwa vyombo vya utawala vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba rais anakwenda pale na kuna protokali kidogo inayochanganya changanya watu, lakini hii protokali inayokuwepo pale ni kwa sababu ya mfumo wa utawala tulionao. Sisi tuna serikali mbili. Tungekuwa tuna serikali tatu, rais wa Zanzibar angekuwa na mamlaka yake na Zanzibar yake, rais wa Tanganyika angekuwa na mamlaka yake na Tanganyika yake, rais wa muungano au rais wa shirikisho, vyovyote mtakavyoita, angekuwa na mamlaka yake kwa hizi anazoziongoza. Kama leo kwa mfano leo ukienda UAE, United nani hizi Kingdoms, ukienda UAE pale Emirates, kuna watu wana mamlaka yao, halafu kuna mamlaka ya jumla.
Ndio.
United States kuna mamlaka za majimbo, halafu kuna mamlaka ya jumla. Kwa hivyo na sisi tungekuwa hivyo, lakini sisi mfumo wetu ni wa serikali mbili.
Mbili.
Kwa hivyo kuna ya Zanzibar, kuna na ya muungano.
Sawa sawa. Umezungumza neno mamlaka. Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba na ndio maana pengine kuna jaji mkuu wa Zanzibar?
Ya Zanzibar kwanza nionyeshe hivi. Hii ni katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na katiba hii kwa mara ya kwanza imeandikwa mwaka 1900 Na 84. Hili ni toleo la mwaka 2010. Zamani kabla ya hapo Zanzibar, unaweza ukaniuliza nikikwambia hii ya 84, utaambia walikuwa wanatumia katiba gani? Zamani Zanzibar kulikuwa kuna kitu kinaitwa decree. Baraza la Mapinduzi ndio linatunga sheria, ndio linafanya kila kitu. Rais anaweza akaagiza ikawa ndio sheria, baraza likatekeleza tu. Baada ya kuingia kwa Aboud Jumbe Mwinyi madarakani, baada ya kufa kwa Karume 72, Mwinyi akaingia madarakani. Alipoingia madarakani akaanzisha mchakato wa kuleta mfumo wa kidemokrasia Zanzibar kwa kuunda chombo cha kutunga sheria ambayo ndio hii Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo lile Baraza la Wawakilishi ndio kikawa kama bunge la huku. Mwanzo lilianza kwa uteuzi uteuzi, baadaye likawa linaenda linawakilisha kwa maeneo makubwa mpaka tumefika sasa tuna majimbo 50. Sasa hii katiba ya Zanzibar ndio inaamua na inaelekeza mfumo mzima wa utawala pale Zanzibar. Sasa kwa mujibu wa katiba hii kuna rais wa Zanzibar ambaye anatajwa kwa mujibu wa katiba hii, yeye ndiyo kiongozi mkuu wa nchi ya Zanzibar. Kuna makamo wa rais wawili ambaye mmoja, makamo wa pili anafanya pia kazi za waziri kiongozi, yani kama waziri mkuu huko.
Sawa sawa.
Kuna baraza la mawaziri, kuna baraza la kutunga sheria, kuna mahakama. Na mahakama kuu ya Zanzibar si chombo cha muungano. Ndio maana Zanzibar kuna jaji mkuu, na huyo jaji mkuu wa Zanzibar ndio anayemlisha kiapo rais wa Zanzibar anapochaguliwa kuwa rais.
Na si jaji mkuu wa Tanzania.
Yani huyu jaji mkuu wa Tanzania mamlaka yake kule Zanzibar ni kwamba sisi na yeye mahusiano yetu yako kwenye Court of Appeal, lakini daraja ya mahakama kuu, wewe umefanyiwa jambo lolote hukurudhika Zanzibar, unataka kukata rufaa, huwezi kuja kukata rufaa mahakama kuu ya Tanganyika huko. Utakata rufaa kule kule kwenye mahakama kuu.
Sawa sawa.
Ukitaka kuja Court of Appeal ndio utakuja huku, na ndio maana kule kuna mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na tume yake, kuna jaji mkuu na mahakama yake na mfumo wake, kuna mwanasheria mkuu na serikali yake, kuna rais na serikali yake, kuna baraza la wawakilishi ambalo ndio chombo cha kutunga sheria na wananchi wao wanawapigia kura kwenye majimbo na kila kitu. Kwa hivyo ni serikali kamili.
Sasa hapo kidogo umenipeleka kwenye mambo mawili. Cha kwanza, kwa hiyo kimsingi rais wa Zanzibar anaweza kuja kufanya shughuli za kiserikali kwenye eneo la bara, na kama anaweza, shughuli zake haswa ni zipi?
Manake suala lako katika serikali ya jamhuri, rais wa Zanzibar ni nani?
Naam.
Sasa hii ndio itatujibu. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2005. Nadhani hii itakuwa ndio current ambayo inatumika sasa hivi. Sasa hii ukifungua kifungu namba 54 nadhani kama sikosei, ngoja tukiangalia hapa baraza la mawaziri ya kifungu namba 54 kinazungumzia baraza la mawaziri, na kifungu namba 54 ndani ya mabano moja kinasema kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Alafu imetajwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano ni ipi? Yeye atakuwa ndio mwenyekiti. Kwa hivyo rais wa Zanzibar kwanza, kwa protokali ya huku, yeye si rais wa jamhuri, yeye si makamu wa rais wa jamhuri, yeye si waziri mkuu wa jamhuri, lakini anaingia kwenye baraza la mawaziri. Ina maana akila kiapo anakula kiapo cha kama nani?
Kama waziri
Kama waziri.
anapoingia kwenye baraza la mawaziri
Na humo kwenye baraza la mawaziri, kwa mujibu wa katiba hii, ikiwa rais hayupo, anayeweza kuliongoza baraza la mawaziri ni makamu wa rais
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa hayupo, atakayeweza kuliongoza ni waziri mkuu
kwa maana ya kwamba kama rais wa jamhuri hayupo, makamu wa rais wa jamhuri hayupo, anayefuata ni waziri mkuu.
na sio rais wa Zanzibar. Kwa sababu kimamlaka kwenye lile baraza la mawaziri, waziri mkuu ni mkubwa. Yeye haingii kwa nafasi yake ya urais wa Zanzibar. Nafasi yake ya urais wa Zanzibar inamfanya awe mjumbe wa baraza la mawaziri.
Kwa hiyo rais wa Zanzibar atabaki kama mjumbe
wa baraza la mawaziri, maana ni waziri asiokuwa na wizara maalum kwa maneno ya mtaani. Na nafasi hiyo kapewa yeye tu.
Kwa hiyo
Hawezi kuingia waziri yoyote kutoka Zanzibar, wala hawezi kuingia makamo wa rais wa Zanzibar akiwa wa kwanza au wa pili.
Sasa rais wa Zanzibar akiwa anafanya shughuli za kuzindua miradi au inawezekana akafanya ziara pengine kwenye eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huku bara kwa mfano, anaweza akafanya ziara
kisiasa, atafanya, si atapangiwa, na akienda atakwenda na ving'ora vyake.
Atafanya kama nani?
Akija pale utambua amekuja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa sababu ni sehemu ya muungano, watamtamka hivyo. Lakini kiprotokali anatambuliwa kama mjumbe wa baraza la mawaziri. Lakini akija pale kwa sababu ya mahusiano mazuri aliyopo ya kisiasa, atatamkwa rais wa Zanzibar amekuja. Na ndio maana huwezi kukuta anakwenda kufungua mradi pahala akawa yeye mgeni rasmi alafu na makamu wa rais yuko pale pale, kwa sababu nani atakuwa mkubwa pale? Manake kwa huku itabidi pale makamu wa rais awe ndio mkubwa. Sasa atakwenda pale kama
Kwa lugha hiyo Miraji, manake ni kwamba hata kama anaenda kuzindua mradi sehemu na akawepo waziri mkuu, kimsingi waziri mkuu anaweza akatafsirika ni mkubwa kwa sababu yeye ni waziri au mjumbe tu wa baraza.
Unajua hii confusion imekuja wapi? Hii confusion imekuja zamani. Rais wa Zanzibar alikuwa kwa nafasi yake moja kwa moja ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ikiwa rais katoka Tanganyika, yeye anakuwa ni makamu wa kwanza, halafu kuna makamu wa pili. Ikiwa rais katokea upande wa Zanzibar, makamu wa kwanza anatokea Tanganyika, halafu Zanzibar kutakuwa na mtu mwingine ambaye ni makamu wa pili.
Sawa sawa.
Sasa kwa mfumo wa huu uliopo baada ya mfumo wa vyama vingi 1992 kuanza tena, umekuja mfumo wa kuwa na running mate, kwamba kuna mgombea urais wa jamhuri na mgombea mwenza. Kwa hivyo huu mfumo ulimtoa rais wa Zanzibar kuwa na mamlaka ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana akiwa rais ni Mtanganyika, makamu wa rais ni Mzanzibari. Lakini huyu makamu wa rais hata akiwa ni Mzanzibari, nafasi yake kwenye serikali ya Zanzibar iko wapi? Kwa mfano tulikuwa na mtu kama Dr.
Sawa sawa.
Shein, tulikuwa na mtu kama Gharib Bilali, Dokta. Unajiuliza nafasi yake kwa serikali ya Zanzibar alipokuwa ni makamu wa rais. Hata Mheshimiwa Dr. Samia si ni rais wa Zanzibar, wa jamhuri sasa hivi, lakini si aliwahi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano? Alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, protokali yake ndani ya serikali ya Zanzibar ilikuwa ni nini? Haikuwa na maana, kwa sababu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, ana mamlaka ndani ya serikali ya Zanzibar.
Sawa Miraji. Nadhani kwa sababu ya muda hebu tumalize. Swali lingine ambalo nilitamani kupata ufafanuzi wako ni kuhusu ukaguzi wa gwaride. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingia kwenye sherehe za Mapinduzi alipigiwa wimbo wa taifa na kisha akaenda kuketi jukwaa kuu. Lakini Rais wa Zanzibar yeye alikagua mpaka gwaride. Ni sahihi kukagua gwaride mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kwanza ana mamlaka kamili kama rais Kwenye na lile gwaride kalikagua akiwa kwenye ardhi ya Zanzibar, hata kama rais yupo.
kwenye ardhi ya Zanzibar?
Lakini ile ni sherehe maalum ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na hii wanasema ndiyo iliyoungana na rais kuwepo kwake pale, amekuja kama mwalikwa, angeliweza hata asiwepo na shughuli zikafanyika, lakini Wa jamhuri.
kwa maana ya rais wa jamhuri.
Lakini ukitizama hii katiba ya Zanzibar hii ina vitu vingine, labda hili pengine ndio hukuniuliza, lakini niliweke sawa. Watu wanajiuliza, hivi Zanzibar ina jeshi?
Na ndio nilikuwa nataka twende huko.
Unataka kuja huko
Kabisa. Sawa, lakini nilifafanue.
Zanzibar ina jeshi? Mbona kuna baadhi ya vyombo vipo Zanzibar na havitambuliwi kwenye kanuni au sheria au katiba ya Jamhuri ya Muungano kama ni miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa mfano huku tuna jeshi la magereza. Zanzibar sisi hatuna jeshi la magereza.
Chuo cha mafunzo.
Tuna chuo cha mafunzo. Na wale ni wasimamizi wao. Kwa mfano huku tuna jeshi la zimamoto, lakini sisi kule tuna jeshi la zimamoto na kamishna mkuu.
Tuna jeshi la kujenga uchumi, nyinyi huku mna JKT. Tuna jeshi la Volunteer, huku nyinyi mna mgambo. Tuna kikosi cha wanamaji kule KMKM Navy. Sasa haya yako chini ya nani?
Jibu lake ni nini?
Katiba ya Zanzibar hii ambayo tumetumia kuisoma mwanzo, ukifungua ukurasa wa 85 kifungu cha 121 ndani ya mabano 1 sura ya 10 idara maalum, inazungumzia kutakuwa na idara maalumu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo kazi zake na shughuli zake zitakuwa kama zitakavyoainishwa katika sheria zinazohusika. Idara maalumu zilizoainishwa katika kifungu namba 1 hapo juu ni hizi zifuatazo: Jeshi la Kujenga Uchumi, la kujenga uchumi kwa kifupi JKU, la kujenga uchumi.
Jeshi. Jeshi
Kikosi maalumu cha kuzuia magendo kwa kifupi KMKM. Chuo cha mafunzo cha wahalifu, hicho sio chuo cha mafunzo kama VETA, eh? Hichi ni maalum kwa ajili ya na rais wa Zanzibar anaweza, ikiwa anaona inafaa, kuanzisha idara nyingine kuwa idara maalum. Kwa hivyo akiona hazitoshi hizi, rais wa Zanzibar anaweza kuanzisha idara nyingine. Lakini muhimu iwe katika kifungu cha kwamba hiyo ni idara maalum.
ni idara, sawa sawa.
Kwa hivyo utakuta na yeye ndio mwenye mamlaka na anaweza kuwaagiza hawa kufanya kazi yoyote.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta Zanzibar ina, unajua polisi, jeshi, hawa nani hawa, jeshi la uhamiaji ni mambo ya muungano. Uhamiaji ni mambo ya muungano, mambo ya nje. Jeshi, polisi ni mambo ya muungano, lakini vikosi maalum sio vya muungano. Sawa, vinapata mafunzo ya kijeshi, vina silaha za kijeshi, lakini ikifika suala la kulinda mipaka linatumika jeshi la wananchi. Ikifika kulinda usalama wa raia linatumika jeshi la polisi. Na ndiyo maana baadhi ya nyakati kumekuwa na malalamiko juu ya matumizi ya hivi vikosi.
Sawa sawa.
Na kule Zanzibar hivi vikosi vilikuwa mara nyingi vinakuwa chini ya, kama sijui sasa hivi, lakini nakumbuka ilikuwa chini ya ile tunaita wizara ya tawala za mikoa na vikosi vya SMZ, kama huku tunaita TAMISEMI hivi.
Vikosi. Sawa sawa. Miraji, wakati wetu pia hautoshi kusema mengi ambayo tulitamani kuzungumza. Kwa kifupi tu, unaona kuna umuhimu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhudhuria shughuli hizi?
Kuonesha mahusiano. Anapokuwa ni Mzanzibari sawa, lakini kama ingekuwa sio Mzanzibari ingeonekana labda pengine upande wa Tanganyika. Na rais wa Zanzibar si anahudhuria kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika, eh?
Ndio, za Muungano. Ndio, uhuru, yes, kwa mfano.
Maana sherehe ni kubwa ni tatu: sherehe ya uhuru wa Tanganyika, sherehe ya Mapinduzi na sherehe ya Muungano.
Muungano.
Tumeanza Tanganyika Disemba 9, tumekuja Mapinduzi 12 Januari, kesho kutwa Aprili tunaingia Muungano.
Ndio. Muungano.
Kwa hivyo hizo ndio sherehe
Kwa hiyo wote ni kwa sababu za kimahusiano ni jambo zuri tu.
kimahusiano. Ingawaje sasa ukija kwenye kudadavua mambo, ndio maana watu wanaona kuna haja ya kutenganisha mambo yanayohusu Zanzibar na mambo yanayohusu, ili kuondoa hii mikanganyiko. Lakini sasa mfumo tunaofuata ndio serikali mbili.
Sasa Lamno, ndio.
Sasa sitaki tuingie kwa undani kwenye hayo mambo ya miundo na nini na nini, tuishie kwenye hili hili kwamba mfumo tulionao ni wa serikali mbili. Sasa siku ukitaka tuje tudadavue faida na athari ya mifumo 2, 3, 1 na nini, hiyo tutafanya siku yake.
Said Miraji ni mbuji kabisa kwenye masuala ya historia na siasa za Zanzibar. Nitamtafuta wakati mwingine tuzungumze, na ana historia nzuri ya Zanzibar, hususan ilipotoka kwenye mapinduzi. Wakati leo tunazungumza kuhusu mapinduzi, anatuambia kwamba hata vitu vingi vilivyopo Tanzania kwa ujumla, asili yake kwa ukubwa imetoka Zanzibar. Uwepo wa televisheni ya kwanza ya rangi imetoka Zanzibar.
Yes.
Uwepo wa kiwanja kizuri chenye tartan Zanzibar walikuwa watu wa kwanza kabisa kuwa nacho, ilikuwa Zanzibar kwa mara ya kwanza.
Chenye tartan amani kile. Tulikuwa na reli
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana.
kabla ya nyinyi, tulikuwa tunatoka Bububu inatoka mjini mpaka Mwembe Makumbi kule nani hapa nani inaenda mpaka Bububu. Tulikuwa na reli sisi.
Sawa sawa. Na majumba ya wazee Au nyumba za watu kuishi bure kabisa. Zanzibar imeweka historia hiyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka Zanzibar na pengine masuala mengine ya kisiasa kutoka hapa Tanzania. Ndio kwanza tumeanza. Karibu sana, hii ni Maktaba Media na nashukuru sana ndugu zetu wa Bantu Media kwa uzalishaji wa kipindi hiki. Mimi ni Lambert, asante kwa kutazama.